Ambavyo hata hukutakiwa, kwa sababu huna mipango. Lakini ukimhusisha Roho Mtakatifu vizuri, atakusaidia kupanga mipango ya siku, mipango ya wiki, mipango ya mwezi, mipango ya mwaka. Kunakuwa na ratiba iko vizuri. Haleluya! Lakini mpaka umtambue Roho Mtakatifu atakusaidia kuweka hizo ratiba vizuri. Nimeongea na mtu. Kama huna mipango, anza kuanzia leo uwe na mipango. Kama huna mipango, watakupitia au watakupigia simu. Nisindikize mahali fulani, utamsindikiza tu. Sasa wewe huna mpango. Kama huna mpango, sasa utatumikia hiyo mipango. Mungu akutetee katika jina la Yesu. Mhusishe Roho Mtakatifu katika mipango yako, katika ratiba zako. Kwa hiyo ni vizuri hata asubuhi, anza na kumhusisha Roho Mtakatifu asubuhi. Ndio maana ni vizuri asubuhi saa 11 asubuhi, 11 au saa 10. Ndio maana Yesu alikuwa kila siku akiamka alfajiri na mapema sana, anaenda mahali pasipokuwa na watu. Na wanapozungumzia masuala ya mipango, sio haya maombi tu ya kukemea au maombi ya jumuiya. Kuna maombi ya jumuiya, maombi ya pamoja ni mazuri nayo, lakini Yesu alikuwa anatafuta mahali peke yake pasipokuwa na watu. Hapo ndipo alikuwa anatengeneza ratiba ya siku, na zile siku zote utaangalia zile siku Yesu alitenda miujiza mikubwa mikubwa, utakuta jana yake alikuwa kwenye mlimani anaomba, alikuwa kwenye mkesha. Anapoibuka anaibuka na miujiza mikubwa mikubwa na baraka kubwa kubwa. Hata ile siku alitembea juu ya maji, kina Petro anamuona anatembea juu ya maji. Mwanzoni wakafikiri labda ni kivuli. Tembea juu ya maji, alikuwa ametokea kwenye maombi. Haleluya! Ukitaka miujiza mikubwa na mambo makubwa makubwa, mhusishe Roho Mtakatifu na weka ratiba yako vizuri, ieleweke na Mungu. Usiwe unavamia vamia tu mambo. Unavamia tu. Umemwona jirani anauza mitumba na wewe umevamia. Kafungua saluni na wewe saluni. Roho Mtakatifu amekwambia anaweza kukuelekeza, anaweza kukusaidia na akakupa kitu specific cha kufanya. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Hapo nimezungumza kwa habari tu ya mambo haya ya kidunia, ya kimwili, ya maisha, lakini Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye masuala ya kuhubiri. Haleluya! Ili Mungu aonekane kwako, jenga tabia ya kumhusisha Roho Mtakatifu. Hata maombi ambayo yanahusika na Roho Mtakatifu, sio maombi ya kukemea tu. Wasiojua ni wao wanajua kukemea. Shetani toka, toka kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Toka wachawi, wachawi, tokeni kwa jina Yesu. Sio kila saa wachawi. Kwa sababu unakemea wachawi, kwanza we mwenyewe mwoga wa wachawi. Wachawi wenyewe unawaogopa, ndio maana unawakemea kemea. Lakini kama unawadharau, hata hawawezi kufanya kitu chochote. Mhusishe Mungu, fanya maombi ya uhusiano na Mungu yanayojenga uhusiano wako na Mungu. Una vidudu vidudu vidhambi hujavitubu tubu. Sasa mkiwa wengi ukianza kutubu, si wataanza kukusikiliza? Watakusikiliza. Hebu msikilize huyo mlokole, na kama nyumba ndio haina dari,